Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambao unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambao umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa sana na ya kipekee ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka. Lakini pia unaweza kutufuatilia na kuendelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na Twitter ama X kwa kuandika Zoomer Media. Pale utapata taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka na unaweza kuweka maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini pia kupitia hapa YouTube, dondosha maoni yako, weka ushauri wako pia, na sisi tunaofanyia kazi na tunakuwa tunasoma maoni yako moja kwa moja kwenye habari zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka. Basi moja kwa moja wacha niweze kukusogezea taarifa kubwa na kuu ambayo nimekuletea mtazamaji wa Zoomer Online TV, ambapo mwalimu Fadlu Davids anafanya mabadiliko muhimu katika mfumo wa timu yake na kuamua kuweza kuwatumia mastrika wawili ambaye ni Steven Mukwala pamoja na Lionel Ateba katika michezo inakuja. Mabadiliko haya yanakuja baada ya kuweza kuona uwezo mkubwa wa wachezaji hawa wawili katika mechi za hivi karibuni ambazo zimeweza kuonyesha jinsi wanavyoweza kuongeza nguvu zaidi katika safu ya ushambuliaji wa timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club. Nikukumbushe, Lionel Ateba ni mshambuliaji mpya kutokea Kameruni aliyejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi hivi karibuni baada ya kuweza kuonyesha kiwango bora akiwa na klabu ya USM Alger, ambapo Ateba aliweza kufunga mabao matatu na kutoa pasi 8 za mabao katika mechi 19 za msimu uliopita. Katika mechi yake ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Al Hilal akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Ateba aliweza kufunga goli moja muhimu na kuweza kuchangia pakubwa katika kuhakikisha kwamba Simba inapata matokeo ya sare ya bao 1-1, ambapo uwezo wake wa kuingia kwenye maeneo hatari na kuunda nafasi za mabao umeonyesha kuwa na athari kubwa kwa timu pinzani ama timu zile ambazo zinakutana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande mwingine, nikukumbushe tu Steven Mukwala ni mshambuliaji kutokea Uganda aliyeweza kujizolea umaarufu kutokana na kiwango chake cha juu kwenye ligi mbalimbali za Afrika, huku Mukwala akifunga goli lake la kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mechi dhidi ya Fountain Gate, ambapo Simba iliweza kushinda kwa ushindi wa mabao 4-0, huku Mukwala akiwa ni mchezaji mwenye nguvu na kasi ambaye anaonyesha uwezo wa kuhamasisha timu na kuweza kuongeza nguvu ya mashambulizi. Sasa hilo nilikuwa nakukumbusha tu. Sasa nirudi kwa mwalimu, ambapo mwalimu Fadlu anatarajia kwamba kumtumia Mukwala pamoja na Ateba kuimarisha safu ya mashambulizi ya timu na kuweza kuongeza mbinu za kiufundi katika mechi zijazo. Mfumo huu mpya unaweza kulenga kutumia uwezo wa wachezaji hawa wawili vizuri kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na nguvu ya kushambulia na kuweza kutengeneza nafasi za mabao kwa ufanisi zaidi. Lakini kwa kutumia mfumo huu wa mastrika wawili, Fadlu anataka kuongeza ushindani na kuleta mabadiliko chanya katika mchezo ama michezo ambayo timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa inashiriki, huku ikiwa Mukwala na Ateba wataweza kuendeleza kiwango chao cha juu, basi wanaweza kuonyesha uwezo mkubwa wakiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na wanaweza kuwa na ushindani ama kuleta ushindani mkubwa kwenye timu mbalimbali ambazo zinakwenda kukutana nao katika michuano ambayo klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi inashiriki. Mabadiliko haya ya mfumo yataangaliwa kwa karibu zaidi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambayo wanatarajia kuona namna wachezaji hawa wawili watakavyoweza kufanya kazi pamoja na kuimarisha safu ya ushambuliaji ya timu yao. Na kwa sasa timu inaonekana kuwa na matumaini makubwa kuhusu uwezo wa Mukwala pamoja na Ateba na jinsi watakavyosaidia kuboresha matokeo ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi katika mechi zijazo. Kwa upande mwingine, Fadlu anasema atahakikisha kwamba wachezaji hawa watapata mazoezi ya kutosha na maandalizi bora ili waweze kutoa mchango wao mkubwa katika mechi zijazo. Maboresho haya katika mfumo wa timu ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha timu na kuhakikisha kwamba Simba inaendelea kuwa tishio katika mashindano yoyote yale ambayo wanashiriki. Kwa hivyo mabadiliko haya ya mfumo wa kuweza kuwatumia Mukwala pamoja na Ateba Yanatoa matumaini mapya kwa wanamsimbazi pamoja na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na wanatarajia kuona jinsi wachezaji hawa watakavyoweza kushirikiana na kuimarisha timu katika michuano mbalimbali inayokuja ama katika michuano ambayo klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi inashiriki. Hayo nimekuletea kuhusu mfumo huu wa mwalimu Fadlu anaotaka kuanzisha katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na je, mfumo huu unaweza kumpa matokeo chanya? Basi unaweza kuweka maoni yako na kile ambacho unakifikiria kuhusiana na swala hili, na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Nikukumbushe tu, Ateba aliingia nyavuni ama aliingia kambani katika mechi yake ya kwanza kabisa ama mechi yake ya wazi, ukiachana na zile ambazo anazicheza kwenye mazoezi, alipokuwa akicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Al Hilal ya pale Sudani, ambapo mechi hiyo iliweza kutamatika kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kutoa sare ya bao 1-1. Uwezo huo unamfanya mwalimu kuweza kufikiri zaidi kuhusiana na namna ambavyo anaweza kumtumia Mukwala ambaye yeye aliweza kupata goli lake dhidi ya Fountain Gate, ambapo Simba iliweza kushinda bao 4-0, huku Mukwala akiimbwa baada ya kuweza kuingia kambani akipokea mpira mzuri kutoka kwa Shomari Kapombe, ama akipokea assist kutoka kwa Shomari Kapombe, huku Ateba yeye akipokea assist nzuri kutoka kwa Chasambi. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kusema mtazamaji. Weka maoni yako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma. Basi wacha nijaribu kuangalia kama kuna maoni mbalimbali ambayo wadau wetu wameweza kututumia hapa kupitia Zoomer Online TV na mimi niweze kuyasoma. Kabla ya kuweza kuhitimisha taarifa hii, wacha basi niyapitie maoni yako. Na wewe pia una nafasi ya kufanya hivyo, lakini pia una nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha umesubscribe, alafu unagusa alama ya kengele, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi na unaendelea kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Haya, huyu anaitwa Vincent Tarimo anasema imekaa sawa. Ni baada ya mwalimu Davis kuweza kuona watano ambao amewaza kuwapandisha katika klabu ya wakubwa akiwatoa kule kwenye ile ya wale wa chini ya miaka 20. Asante sana Vincent, endelea kuifuatilia. Yankees amepiga makofi hapo, ameweka emoji za makofi. Asante sana, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Tarakia Media yeye anasema unyama, alafu amemalizia na emoji za moto kabisa. Asante sana Tarakia Media, endelea kuifuatilia pia Zoomer Online TV. Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV. Wewe ambao hujaweka comment yako una uwezo wa kuweka comment yako, lakini wewe ambao hujasubscribe basi nafasi yako ni sasa kuhakikisha kwamba una subscribe sehemu hii pekee ambayo unaweza kupata taarifa za ukweli na za uhalali kabisa za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Kwa sasa nikutakie Jumapili iliyo njema, kuwa na wakati mwema, endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Na nikujuze tu, hii ni Zoomer Online TV.